Kwa ambao ni wafuatiliaji wa movie na ni wapenzi wa filamu sana, kuna movie ambayo inaitwa Abigail ambayo inafanya vizuri sana sokoni na ni movie aina ya horror. Waweze kuitazama, waweze kuifuatilia. Hapa nitakupa review kidogo, nitakupa na walioiongoza na baadhi ya character ambao wameweza kuicheza. Nitakupa na kitu ambacho nilichokipenda na ambacho sijakipenda ndani ya movie. Naweza nikakuuliza swali mtazamaji, hivi ushawahi kujichanganya? Kwa sababu kwenye hii movie tunasema kisa kizima cha movie ni baadhi ya watu au kikundi cha watu kujichanganya. Kwa kifupi, hii ni movie ambayo imetoka mwaka huu 2024 mwezi wa 4. Hii movie imeongozwa na madirector wawili ambao ni Tyler Gillett pamoja na Bartinelli Olpin. Ndio watu ambao wameiongoza hii movie. Na logo. Kisa cha movie kizima ni kwamba ni kikundi cha watu ambao walikuwa na maisha ya chini, maisha magumu. Walijikusanya na wakakutana na mtu mmoja ambaye anaitwa Mr. Lambert kwenye filamu sasa, ambaye ndio aliwapa dili watu hawa, akawaambia kwamba kuna dili la kumteka binti fulani ambaye ni binti wa kifahari, binti wa kitajiri, binti ambaye ni amelelewa katika mazingira mazuri. Na huyo binti alikuwa na utaratibu wa kwamba kila jioni anaenda kufanya mazoezi ya michezo ya inaitwa ballet, wale wa Italia na Ufaransa kule wanacheza sana. Kwa hiyo wakakusanyana wakapanga madili. Kwa hiyo ikatakiwa wamteke huyo mtoto, wamuhifadhi usiku huo. Mzazi wa Abigail atakuwa ameshakitoa ili kwa ajili ya kumwachia mtoto wao, ambacho kiasi kama ambavyo nilikwambia ni dola milioni 50. Baada ya kunyang'anywa simu na kila kitu usiku mzima, walipewa nyumba ambayo wanasema ni wanaita ni mansion, ina kila kitu ndani. Yaani ukitaka vinywaji, ukitaka mziki, ukitaka kila kitu, yani kila kitu kipo ndani, ila tu huruhusiwi kutoka nje. Na waliambiwa wasitumie majina yao halali. Mfano mimi naweza kusema naitwa Emmanuel, lakini pale kila mtu alisema hakuna kutumia majina. Unaweza kusema tunamuita yule blaza, we sister, basi ndio alichokuwa nakitumia. Sasa wakati wanamfungia mule ndani katika kile kikundi cha watu, kama vile nilikwambia ni cha watu ambao ni wana maisha magumu. Kwa kuna wavuta bangi, wavuta sigara, wanywa pombe. Kwa sababu usiku mzima hawakuwa na usingizi, walikuwa tu wengine wanakunywa pombe, wengine wanacheza pool table. Sasa hapo ndipo ambapo naweza kuambia kwamba ni kuna kujichanganya, kwa sababu kumbe wanakuja kugundua ndani ya ile nyumba yule mtoto aliyemteka hakuwa mtoto wa kawaida. Tunaweza kusema ni mtoto ambaye ni vampire kwa lugha rahisi, au wale wanyonya damu wa usiku. Kwa kisa ndo kikazungukia hapo kwamba hawawezi kutoka nje na mtoto ndio ambaye ndio ananyonya damu au tuseme anakula watu. Kwa hiyo walihangaika, lakini mwisho wa siku walikuja kufariki wote, au wote Abigail aliwaweza. Kumbe kisa kizima ni kwamba Abigail ni yeye ndo anacheza mchezo na huyo jamaa ambaye anawapa dili watu, wanajifanya wanamteka ili wanaenda kuwafungia ndani ya hiyo nyumba, na nyumba inakuwa hamna kutoka na hamna mawasiliano, yamekatishwa. Kwa hiyo Abigail ndo anakuwa anajipatia chakula, lakini pia yeye anafanya ni kama mchezo, anawateka. Katika hii movie kitu ambacho nilikipenda ni kwamba mwisho wa siku kumbe ukiumwa na Abigail anakuambukiza magonjwa yake, au tunasema anakuambukiza kuwa na wewe kama vampire, mnyonya damu. Kwa hiyo yule ambaye alimpa dili la kuwa anakusanya watu ili wajifanye kama wanamteka, naye pia alikuwa ameshamwambukiza hiyo hali ya kuwa ananyonya damu, anakuwa kama ni mtumwa wa Abigail. Lakini mwisho wa siku huyo jamaa ambaye anafahamika kwa jina Lambert kwenye filamu alitaka kumovertake mkubwa wake, alitaka kumovertake Abigail. Kikawaida, kiumri wa kawaida Abigail ni mtoto na Lambert ni mkubwa, lakini kwenye masuala ya kuambukiza na nini, Abigail ndo anakuwa ni mkubwa, wengine wanaita alpha. Abigail anakuwa mkubwa lakini Lambert ni mdogo. Kwa Lambert alitaka kumovertake Abigail kwamba akishamletea hao watu baadaye waje wapambane, wamgeuke Abigail wamuue, ili yeye abaki kuwa kamili, asiwe tena mtumwa wa kumtafutia Abigail watu na kila kitu. Kwa sasa asubuhi Lambert anakuja, Abigail akawa sasa ameshaingia hali ya huruma katika wale watu ambao amewaua na wengine kuambukiza. Kuna mdada mmoja ambaye alibaki anaitwa Joy. Walishirikiana kwa pamoja wakaweza kupambana na Lambert ambaye ndo kwa kisa kubwa tunaweza kusema ndio villain wa filamu, kwa sababu alitaka kumovertake Abigail. Kwa walipambana wakaweza kumuua. Baba mzazi wa Abigail akatokea asubuhi ambaye anaitwa Christoph, wakamwachia huru yule mdada. Ndio kitu ambacho nilikifurahia. Lakini kitu ambacho sikukifurahia sana kwenye filamu hii ni kwamba kidogo namna ya mauaji yake alivyofanywa na nini, Ni hayakuwa sio ya kuvutia sana, hakuwa na uhalisia sana. Kuna namna unaona mtu akikatwa damu zinapotoka na nini haikuwa vizuri sana, lakini kiujumla ni movie nzuri ambayo unaweza ukaiangalia, mnaweza mkakaa wawili watatu mkaitizama. Ni movie nzuri na ndani mna visa vya kifamilia, inakuchekesha kidogo, ina comedy. Kwa hiyo ni movie ambayo unaweza ukaifuatilia ukaiangalia na ikakuvutia kabisa.